Karibu katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba. Leo tunakuletea kipindi maalum kutoka mkoani Mtwara, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli atatufungulia nyumba za makazi katika eneo la mradi Rahaleo Mtwara. Kwa niaba ya wale wote watakaoshiriki kukuletea kipindi hiki, mimi ninayekukaribisha naitwa Domina Roy Manyila. Kwa kuanza kipindi chetu, tuanze kwa kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa, Ndugu Nehemia Mchechu, akielezea mradi huu na ikiwemo sababu za kuanzishwa kwake.
Kwa kweli naomba nikushukuru sana kwa kutenga nafasi yako kuja kufungua rasmi mradi wetu huu hapa wa nyumba za eneo la Rahaleo, na pia tunakupongeza sana kwa kazi kubwa unayoifanya katika awamu hii ya tano. Sisi Shirika la Nyumba, Mheshimiwa Rais, tunajivunia sana juu yako kwa kuwa wewe ndiye mwasisi wa mageuzi yaliyopo leo katika Shirika la Nyumba la Taifa ambayo uliyafanya ukiwa kipindi hicho waziri wa ardhi na nyumba. Na Mheshimiwa Rais, kwa kuwa tulikufahamu ukiwa ardhi, naweza tu kuhitimisha kwa kusema kwamba sisi tunakufahamu mageuzi hayo unayoyafanya ndio mwendo wako, mwendo mdundo, na hayataisha leo mpaka siku yako ya mwisho katika ofisi. Tunajua spidi ni hiyo hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunakupongeza sana kwa hilo. Eneo hili la mradi, Mheshimiwa Rais, tuliamua tufanye mradi huu baada ya kutambua umuhimu wa eneo hili na umuhimu wa uchumi wa mkoa wa Mtwara. Katika eneo hili kutakuwa na nyumba za makazi, lakini pia eneo la biashara. Eneo la biashara tunalolijenga mahali hapo litakuwa na square mita 5,000. Mahali hapa Mheshimiwa Rais, tutajenga nyumba 96 za makazi, nyumba 40 za makazi zimeshakamilika na zote zimeshachukuliwa na zimenunuliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Na nyumba 56 zitaendelea kuwa katika eneo la kati hapa, kati ya eneo hili na eneo la jengo la biashara. Mheshimiwa Rais, mradi huu umekuwa na manufaa mengi sana kwa mkoa wa Mtwara, lakini pia kwa serikali. Miradi yetu ya mkoani hapa imebadili hata sura ya muonekano wa mji wa Mtwara. Kwa faida zilizopo serikalini, mojawapo ni hata kodi. Haya majengo mawili Mheshimiwa Rais unayoyaona, jumla ya vati tuliyochangia serikalini ni bilioni 1.1. Na Mheshimiwa Rais, mradi utakapokamilika, jumla ya changio kupitia kodi tu ya vati itakuwa ni bilioni 2.35. Hii ni ile ambayo tunailipa moja kwa moja kutoka katika shirika la nyumba. Mheshimiwa Rais, pia katika mapato ambayo shirika tumenufaika ni kwamba kabla ya mradi huu kuanza, kodi tuliyokuwa tunakusanya eneo hili ni milioni 3 tu kwa mwezi. Niseme kwamba jengo lile la biashara ambalo linakamilika mwezi huu na tutaanza kulipangisha mwezi ujao litatupatia shilingi milioni 77 kwa mwezi, mapato ambayo ni asilimia 26 ya nini tulikuwa tunakipata, ni mara 26 ya nini tulikuwa tunakipata tukiwa katika eneo hili. Mheshimiwa Rais, shirika lako limekuwa linashiriki katika uchangiaji wa maendeleo kiuwekezaji katika mkoa wa Mtwara. Licha ya mradi huu wa Rahaleo, tuna mradi mwingine wa Shangani wenye mabloku matatu na apartment 30. Bloku moja limechukuliwa na wenzetu wa Benki Kuu, mawili yapo. Na hayo tulilenga kutengeneza nyumba za kupangisha kwa wale wataalamu wa sekta ya madini ambao walikuwa wanakuja hapa na kurudi Dar es Salaam kwa sababu wamekosa makazi bora mahali hapa. Na tunafikiri wakilala Mtwara watachangia sana uchumi wa mkoa wa Mtwara kwa kunywa bia, chakula, lakini kutumia pesa yao Mtwara. Mheshimiwa Rais, kwa ufupi naomba nizungumzie tu muundo wa biashara zetu kwa ufupi sana. Mheshimiwa, tumejikita kujenga nyumba za matumizi mbalimbali kwa makundi mbalimbali. Tuna nyumba za makazi, nyumba za biashara, lakini tumelenga kundi la watu wa chini mpaka juu. Na tunafanya yote haya kwa kwenda sambamba na sheria ya nyumba namba 45 ya Shirika la Nyumba ya mwaka 62, lakini pia marekebisho ya mwaka 90 ambayo yaliunganisha Shirika la Nyumba na msajili wa majumba, lakini pia marekebisho ya mwaka 2005 kupitia Miscellaneous Amendment Act namba 2 inayolielekeza Shirika la Nyumba Kujiendesha kibiashara. Pamoja na kutambua umuhimu wa kujiendesha kibiashara kama sheria ilivyo, bado tunajiona kuwa tuna jukumu la kuwafikia Watanzania wote, hata pale ambapo hatupati faida, alimradi tu hatupati hasara. Mheshimiwa Rais, ndio maana tumejikita kujenga nyumba maeneo mbalimbali katika nchi hii, hata sehemu ambazo ziko ndani sana, na mpango wetu tulionao katika mpango mkakati wa shirika wa miaka 10 ambao tunaotekeleza sasa hivi ni kwamba tumejiwekea lengo la kuwa katika kila wilaya mara mpango mkakati wetu utakapokuwa unakwisha, ambayo ni kipindi cha miaka 10. Mheshimiwa Rais, ujenzi wetu kwa sasa unategemea sana mikopo na mauzo ya nyumba, lakini naomba nikuthibitishie mambo machache. Tumekuwa tukilipa mikopo yetu yote bila matatizo na tutaendelea kuwa walipaji wazuri wa mikopo hiyo. Miradi yetu yote, Mheshimiwa Rais, inauzika vizuri na hususan miradi mikubwa ambayo huwa inanikosesha usingizi kama haitauzika. Lakini hapa tulipo ni mfano mzuri kwamba tunaweza kufanya uwekezaji na tukauza kabisa eneo lote, lakini pia ile pesa tukaitumia vizuri. Mheshimiwa Rais, faida zinazotoka maeneo kama haya ndizo ambazo tunazielekeza kwenye nyumba zetu za bei nafuu ambazo kama nilivyosema tunajenga nchi nzima. Miradi yetu inayoendelea, Mheshimiwa Rais, mpaka dakika hii ni ya thamani ya shilingi bilioni 447, ikiwa ni makundi ya kipato cha chini na majengo makubwa ya kibiashara pamoja na majengo ya biashara kwenye maeneo ya mikoa kama ambavyo jengo hilo hapo ambalo tunaelekea kulimaliza lilivyo. Mheshimiwa Rais, ilani ya uchaguzi ya serikali ya chama ya serikali iliyopo madarakani inatutaka tujenge nyumba 10,000 katika miaka hii mitano. Mheshimiwa Rais, umetufahamu utendaji wetu wa kazi. Nataka niseme kwamba chini ya Waziri Lukuvi ambaye amekuwa akitusukuma sana kimaendeleo, lakini pia mwenyekiti mpya uliyetupatia ambaye tunamfahamu utendaji wake wa kazi, na imani kabisa tutaweza kutekeleza hizo nyumba 10,000 ambazo tutajilenga sana kwenye kundi la watu wa kipato cha kati na chini.
Brandina Nyoni ni mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa. Hapa anamhakikishia Mheshimiwa Rais nia yake ya dhati katika kulisimamia shirika hili.
Napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Rais katika mradi huu wa Rahaleo siku ya leo. Napenda pia kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa nafasi ulionipatia kuweza kuliongoza shirika hili ambalo ni muhimu sana kwa maendeleo ya Watanzania. Napenda nikuahidi kwamba Mheshimiwa Rais, mimi pamoja na management ya shirika la nyumba tutaweza kuhakikisha kwamba tunatekeleza ile azma yako ya kuwapatia Watanzania wananchi wa kawaida makazi bora. Pia tutashirikiana na serikali yako kuhamia Dodoma, kwa maana kwamba makao yetu makuu Dodoma lazima yawe na makazi ambayo yataweza kukuhakikishia kwamba unahamia Dodoma kama ulivyopanga. Pia napenda nikuhakikishie kwamba nitalisimamia shirika hili na kuliongoza ili tuweze kutekeleza yale yote ambayo tunatarajiwa kutekeleza. Na kupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi yako nzuri unayoifanya kwa maendeleo ya Watanzania na nchi yetu. Mwenyezi Mungu akubariki na Mungu ibariki Tanzania.
Mheshimiwa William Lukuvi ni waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Alianza kwa kulipongeza shirika katika utekelezaji wa miradi mbalimbali, lakini pia anawashauri wananchi kununua nyumba kwa kutumia mikopo.
Naomba na mimi nikushukuru sana kwa dhati kukubali kuja kuwa nasi leo katika tukio hili muhimu la kufungua nyumba hizi ambazo zimekuwa ni msaada mkubwa kwa wafanyakazi wa Benki ya Tanzania kuhamia Mtwara, lakini pia imekuwa ni moja ya vivutio vya mji wetu wa Mtwara. Nachukua nafasi hii kuwapongeza kwa dhati sana uongozi wa shirika, management ikiongozwa na Bwana Mchechu na bodi kwa kazi nzuri wanayofanya na ubunifu wanaotumia katika kuhakikisha kwamba miradi kama hii inaanza na kukamilika. Mheshimiwa Rais, serikali yako inatambua kuwa makazi ni jambo muhimu kwa maendeleo ya taifa. Kwa dhamira hiyo hiyo ndio maana wizara yangu imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ili kuwekeza sekta ya nyumba kuwa endelevu na yenye tija kwa wananchi na uchumi wa nchi yetu. Wizara yangu imefanya mambo mbalimbali ili kukuza sekta hii ikiwemo kuhimiza benki kuitumia sheria ya mikopo The Mortgage Financing Special Provision Act ya mwaka 2008, sheria ambayo ilianzishwa ili iweze kufanya wadau wa sekta ya nyumba wakiwemo waendelezaji kama National Housing, wanunuzi wa nyumba na taasisi za fedha kuweza kushiriki kamilifu sekta hii muhimu. Kupitia sheria hiyo, utoaji wa mikopo ya nyumba umekuwa ukiimarika mwaka hadi mwaka, ambapo mikopo iliyotolewa na Tanzania Mortgage Refinancing Company TMRC chini ya Benki Kuu ambayo tunashirikiana nao imefikia shilingi bilioni 374.5 mwaka uliopita. Hizi ni fedha ambazo wamekopesha wananchi mbalimbali kujinunulia nyumba zao. Aidha, tumeshuhudia mabenki 19 ikiwemo hii iliyokopesha National Housing kati ya mabenki 50 zilizopo nchini zikitoa mikopo ya nyumba kwa Watanzania. 16 kati ya hizo zikiwa zimesaini makubaliano na Shirika la Nyumba la Taifa ili kuweza kutoa mikopo kwa Watanzania wanaonunua nyumba zinazojengwa na National Housing. Katika utaratibu huu wa mikopo kutoka benki, wateja walionunua nyumba za National Housing hawakununua kutoka mifukoni kwao, wamekopeshwa na mabenki haya, na kiasi cha fedha ambazo National Housing wameshapata mpaka sasa ni bilioni 20 kutoka wananchi walionunua nyumba kupitia mabenki haya 16. Mheshimiwa Rais na wananchi wa Mtwara, tunafahamu duniani kote wananchi hununua nyumba kupitia mikopo kutoka benki. Serikali inatambua kuwepo kwa changamoto ya riba kubwa kama ulivyozungumza wakati unazindua kituo cha biashara cha NMB, na kwenye sekta ya nyumba ni hivyo hivyo. Kuna changamoto ya riba kubwa ya mikopo ya nyumba inayotozwa na mabenki ambayo ni kati ya asilimia 18 na 25. Lakini serikali tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwepo Gavana Benki Kuu, na anampongeza gavana mwenyewe Dr. Nduru kwa profesa kwa kushiriki kamilifu sana katika zoezi hili, na hivi sasa tunarekebisha utaratibu huu pamoja ili angalau tuje na viwango na utaratibu mwepesi zaidi wa kuwafikia wanyonge ili waweze kukopesheka nyumba hizi. Hivyo isitoshe tu kusema kuwa wizara yangu itajitahidi kuendelea kulisaidia shirika kuondoa changamoto kadhaa zinazokwamisha utekelezaji wa mpango huu wa ujenzi wa nyumba nchini.
Tumsikilize mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Atashasta Nditiye, akielezea changamoto ambazo shirika la nyumba inakumbana nazo katika utekelezaji wake wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu.
Shirika la Nyumba, Mheshimiwa Rais, kila sehemu wanaomba liende likajenge, lakini tuna changamoto moja kubwa kwamba kule wanakoomba wakajengewe na Shirika la Nyumba la Taifa, mara nyingi huwa National Housing wakikubali, wakifika kule wanauziwa ardhi halafu mbali ya mji, ili of course wapanue mji, lakini wakishafika kule mbali, National Housing wanalazimika kupeleka barabara, wanalazimika kupeleka maji, wanalazimika kupeleka na umeme. Mwisho wa siku gharama za nyumba haziwafaidishi walalahoi ambao sisi ndio tunawalenga. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kama kuna uwezekano, tunaomba uweke utaratibu wale wanaohitaji kujengewa, hasa halmashauri zetu, wahakikishe wanapeleka hizo huduma ili wananchi wanaolengwa waweze kupata nyumba kwa gharama nafuu.
Kipindi hewani ni Maisha ni Nyumba. Leo kumbuka, tunakuletea kipindi maalum cha ufunguzi wa nyumba za makazi katika mradi wa Rahaleo huko Mtwara. Na sasa ni wasaa wa kumsikiliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anaelezea furaha yake ya kushiriki uzinduzi wa majengo ya makazi yaliyokamilika.
Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi, nianze kwa kushukuru sana kwa kupata hii nafasi nije nishiriki nanyi katika uzinduzi wa majengo haya muhimu sana kwa maendeleo ya Wanamtwara. Siku ya uwekwaji wa jiwe la msingi hapa nilikuwepo. Sasa leo kupata bahati hii ya kuja kushiriki majengo yaliyokamilika kwangu ni furaha. Mara nyingi miradi mingi huwa inawekwa mawe ya msingi, lakini kukamilika huwa haikamiliki. Sasa unapoona jiwe la msingi limewekwa halafu na siku fulani unakwenda unaangalia mradi uliokamilika na ulio mzuri na unafurahisha kwa macho, ni kitendo cha kufurahisha.
Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kupongeza Mheshimiwa Waziri, nikupongeze Managing Director wa National Housing Corporation na wafanyakazi wote na bodi ya National Housing kwa kazi nzuri mnazofanya. Mheshimiwa Nditia amezungumza hapa na Mheshimiwa Waziri amezungumza na ndugu Msechu amezungumza hapa. Ni kweli kabisa bila unafiki, kazi nzuri za National Housing Corporation zinaonekana katika nchi nzima. Kwa hiyo napenda niwapongeze kweli, kwa sababu katika majengo mengi sasa hivi ukishaliona ni zuri, ukiangalia nembo yake utakuta ni ya National Housing. Na katika nchi yoyote duniani, sekta ya nyumba ni sekta muhimu sana. Ni bahati mbaya tumechelewa kidogo, lakini wanasema kawia ufike. Tanzania tuna upungufu wa nyumba nyingi sana, na kwa bahati mbaya 75% ya makazi katika miji yetu yako unplanned, yamejengwa si kwa plani zinazotakiwa. 25% tu ndizo ziko planned, na inawezekana unaweza ukakuta katika 25% labda karibu 20% ni nyumba za National Housing, ukiondoa majengo fulani fulani ya serikali na baadhi ya nyumba za wananchi. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi kuwapongeza sana National Housing kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Mtazungumzwa mengi, lakini ninyi chapeni kazi. Usipozungumzwa hutafanya kazi. Kubali uzungumzwe, we uendelee, wala usigeuke nyuma. Watu wataona baadaye kwamba mlifanya kazi. Ukifanya kazi kidogo alafu ukazungumzwa ukageuka, hutafanya kwa sababu utakata tamaa. Wewe chapeni kazi. Kwa hiyo nimefurahi kuwa shuhuda wa matunda mazuri mnayoyafanya National Housing. Endeleeni hivyo. Na kwa kweli mnafika mahali hata kujenga maeneo ambayo inawezekana tungemweka mwekezaji angeshindwa kujenga. Siku jiwe la msingi likiwekwa hapa, bahati nzuri nilikuwepo, tena ilikuwa jioni jioni hivi, na tulipitia barabara ya kule. Aliyekuja miaka miwili iliyopita na aje mwingine leo aone mabadiliko haya, atakuwa ni shahidi kwa haya ninayoyazungumza. Kwa hiyo Mtwara imebadilika. Mtwara kweli kuchere. Ingawaje Mheshimiwa Nditia amesema kuchwere. Unajua kutoka hapa Mtwara kwenda Kigoma ni mbali. Na mmemsikia Mheshimiwa mbunge injinia anasema hapa ni mara ya kwanza kufika. Lakini ameona mabadiliko kwa kweli. Kwa miaka 10 au 20 iliyopita Mtwara haikuwa hivi. Hata barabara palikuwa hakuna barabara, watu walikuwa wanasubiri meli. Na ukisafiri kwa barabara ukae wiki nzima barabarani au zaidi ya wiki mbili, paku ya hesabu madaraja yote, Matandu, Mavuji na kadhalika, palikuwa ni kazi. Lakini kwa kweli sasa hivi Mtwara imebadilika. Kwa hiyo ninawashukuru sana walioshiriki katika kuleta mabadiliko ya Mtwara. Ninaishukuru benki iliyokopesha National Housing. Sasa sifahamu mmekopa kwa reti gani. Mungeweza pia mkawa mnaangalia kukopa hata kwenye TIB, lakini mnaweza mkaangalia pia kukopa moja kwa moja kutoka Benki Kuu. Lakini natoa changamoto kwa mabenki yetu yaendelee kukopesha mashirika kama National Housing Corporation. Na niwapongeze hawa waliojitokeza kukopesha, wameonyesha njia. Niwaombe tu, nimeambiwa ni mabenki 16 ndiyo yameanza kukopesha mashirika kama National Housing Corporation. Niwaombe tu haya mabenki yaangalie namna ya kupunguza rate ya interest, Ukikopesha nyumba, huu umekopesha shirika au umemkopesha mtu binafsi, na interest ikawa zaidi ya 18% hadi 20%, yule mtu utakuwa umemuumiza sana. Unless hiyo interest recovery yake ichukue zaidi ya miaka 100. Lakini hati ni ya miaka 99, na kwa Dodoma hati ni miaka 33, na inawezekana ukampa masharti ya miaka miwili mitatu minne aanze kurudisha, yule mtu atakuwa discouraged, hawezi akakopa. Marekani walipokuwa wakianza issue ya kukopesha nyumba kwa ajili ya kuleta maendeleo yao, interest ilikuwa single digit, ilikuwa chini ya 9%. Kwa hiyo ukimkopesha mtu kwa 9% anaweza akafanikiwa kupata faida ya jengo lile analolikopa. Ninafahamu waheshimiwa viongozi wa taasisi za kibenki wanafahamu. Niwaombe sana, napenda kuwapa moyo kwa wale mabenki yaliyoanza kukopesha, lakini niyaombe mabenki yote yaliangalie hili swala la interest. Hakuna sababu ya kuwa na benki 56 Tanzania ambazo wala hazishiriki kukopesha wananchi. Na nafikiri governor uweke masharti kwenye mabenki haya. Ni vitu vya kulazimishwa tu, kwamba akitaka kufungua benki katika nchi hii lazima sharti la kwanza au anakopesha wananchi. Akishindwa kutimiza hilo sharti aondoke akafungua anakotaka kwenda kufungua. Yatapungua mabenki, lakini yale yatakayofanya biashara inawezekana yakafaidi zaidi wananchi wa maskini kwa ajili ya kukopesha kwa ajili ya makazi mazuri. Hebu lijaribu hilo governor.
Pamoja na furaha hiyo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia aliliomba Shirika la Nyumba la Taifa liweze kujenga lenyewe au kutumia wakandarasi wa ndani katika baadhi ya miradi yake.
Ndugu zangu Wanamtwara, tumekuja kushiriki hapa kwa ajili ya uzinduzi wa nyumba hizi zilizojengwa. Ninafahamu changamoto ya National Housing ambazo wanazipata na zingine wamekuwa wakizieleza siku zote. Wanapenda kusamehewa kodi, wamekuwa wameahidiwa, lakini inawezekana utekelezaji wake ni mgumu kidogo. Lakini na mimi niwaombe National Housing, inawezekana njia ya kutumia makandarasi ni very expensive. Inawezekana labda mngetumia makandarasi ninyi wenyewe, kwa sababu nafahamu National Housing ni first class contractor na wamejenga nyumba nyingi, hata Dodoma pale wamejenga nyumba wao wenyewe. Muendelee kuendeleza hizi kampuni zilizoko ndani ya National Housing. Kwanza mtatengeneza ajira ya Watanzania. Tuna mainjinia ambao wako registered zaidi ya 21,000. Tuna ma-architect na quantity surveyors ambao wako registered wengi tu. Hawa watu watapata ajira. Lakini wananchi wa kawaida katika maeneo yale mtakayokuwa mnajenga nao watapata ajira. Mwingine atakunja nondo, mwingine atasogeza udongo na kadhalika. Sasa ni vizuri mkajaribu kutumia hiyo force account na mkatumia makandarasi mlionao, inawezekana mkasevu hela nyingi zaidi. Sijasema niwazuie kabisa kuinvolve makandarasi wa nje, kwa sababu kuna majengo mengine ambayo structure yake ni very complex. Labda mnataka kujenga jengo la ghorofa 100 na hakuna Mtanzania ambaye ameshaweza kujenga jengo la ghorofa 100. Pale kwa vyovyote mtahitaji expertise za wengine, na inawezekana mkaajiri consultant ambaye anaweza akasimamia huo mradi. Lakini mahali ambapo mnaweza kujenga Watanzania, naomba mfanye hivyo. Na kuwezekana kuwapata makandarasi wa nje ni very cheap, lakini ni very expensive katika uendeshaji wa National Housing Corporation. Na inawezekana hata baadhi ya wataalamu Wakawa wanaweka mashaka na maswali ya kuuliza mengi na ya mshangao ambayo hamwezi mkayajibu. Na inawezekana hata mkawekwa kwenye maswala kwamba mlikula pasenti, kumbe hata pasenti ukula ulitoa wewe pasenti kwa kuhakikisha wanafanya kazi. Kwa hiyo mimi niwaombe National Housing, na hili nazungumza kwa dhati kabisa kwamba hebu tuliangalie hili swala la makazi haya tunayoyajenga, tuhakikishe tunawa involve, hata kama ni kuinvolve basi iwe local contractors, na ikiwezekana sana sana muwe na brigade zenu wenyewe, na hii itawasaidia National Housing kuwa shirika kubwa, na pale itakuwa inatupa motisho hata sisi serikali kuona hizi fedha tunazipeleka zinakwenda kuliwa na Watanzania, badala ya kupeleka hela ambapo najua contractor hata kuwa Mtanzania. Hakuna nchi yoyote ambayo haitaki kupromoti watu wake. Kutokupromoti watu wako ni kujinyonga. Kwa hiyo huo ni wito wangu ambao ningependa kutoa kwenu, na uhakika mtalifanizia kazi na bodi ipo, msimamie miradi hii kwa ajili ya kujengwa na National Housing Corporation yenyewe. La tatu, nimeshatoa pongezi zangu kwamba National Housing mmekuwa mkijenga na mmekuwa mkiendeleza kujenga low cost housing. Mna kitengo chenu cha utafiti cha ile interblock ambazo mnakitumia, endeleeni.
Na sasa tusikilize wito aliotoa Mheshimiwa Rais kwa viongozi wote wa mikoa na wilaya wa kulipa ushirikiano Shirika la Nyumba la Taifa katika utekelezaji wa miradi yake pindi linapopeleka mradi katika mkoa au wilaya husika.
Sasa nitoe wito kwa sababu najua viongozi mko hapa na nina uhakika viongozi wa mikoa na wa wilaya na ma-DC mlioko hapa mkawakilishe hili agizo langu kwa mkuu wa mkoa yoyote, mkuu wa wilaya yoyote, mkurugenzi yoyote atakayetaka kujengewa nyumba na National Housing, ahakikisha ametengeneza barabara, ahakikisha amepeleka umeme. Na hii tutawapunguzia watu ambao hawako serious. Wanapenda kuomba, lakini wakishajenga pale, hata wakifika kule kiwanja lazima ulipie National Housing. Na wao wanataka kutoa huduma kwa Watanzania. Ninajua mna viwanja vingi mmeshapata katika kila mahali. Sasa yoyote atakayekuja kuwaomba, awe waziri, awe rais, awe nani, awe mwana CCM, awe mwana Chadema, awe hana chama, akitaka kuwapeleka kwenda kujenga mahali popote katika nchi hii, wahakikishe katika mkataba wenu mtakao kuwa mmeweka, lazima wasaini hao wahusika mnao kwenda kuwajengea kwamba wata provide barabara, watapeleka umeme, watapeleka maji mpaka mahali kwenye site. Ninyi iwe ni kuchukua hayo maji au uwe umeme au barabara, labda ninyi ni kutengeneza vibarabara vya maeneo mtakayojenga, kwa sababu hili tatizo limekuwepo siku zote. Kuna wakati fulani tulijenga nyumba Boko, kulifikisha barabara huko lilikuwa ni kazi, na nyumba zikawa zimekamilika na baadaye zikakosa wapangaji, tukajenga maeneo mengine. Sasa hili nalipa agizo, sifahamu kama liko kwenye sheria, ninyi wabunge mtalisimamia, wasijitokeze wa kuwasumbua. Akiwaomba nyumba asaini kwamba barabara atapeleka. Na kwenye zile nyumba ambazo mnajenga Dodoma, kwa sababu ni za makazi ya serikali, mimi nimejikomiti hapa kwamba tutawapelekea barabara, tutawapelekea umeme, tutawapelekea maji mpaka kwenye site hiyo mtakayojenga, ili kusudi kosti zipungue. Kwa njia hiyo nafikiri tutakuwa tumewasaidia sana National Housing na kuwapa support kwa kazi mnazofanya. Sisi tutafanya hayo na ninyi basi mtengeneze brigade za kutengeneza ili watu wengi waweze kusaidiwa. Kule miradi inakotengenezwa, kama barabara hamjatengeneza, halmashauri zinazohusika kule zitengeneze barabara za kufika pale. Kama umeme haujafika kwenye site, Wizara ya Nishati na Madini ihusike kupeleka umeme pale kwenye site. Kama maji hayajafika kwenye site, Wizara ya Maji nayo ipeleke kwenye site. Ila ile mipya mtakayoanza nayo kuanzia leo, lazima muwe mnaingia makubaliano na wale wote. Wakishakubali hivyo ndio mnaenda kujenga. Wasipokubali hivyo, jengeni kwenye mahali ambapo watu wanakubali. Wasiendelee kuwa wanataka nyumba wakati hawawezi kuhudumia. Kwa hiyo Mheshimiwa Nditiye kama anahitaji nyumba kule Kibondo, ahakikishe barabara inafika kwenye site, umeme umefika kwenye site, maji yamefika kwenye site, ili business ya nyumba hizi ziweze kufanyika vizuri. Nafikiri kwa kuanza na hilo tutakuwa tumetengeneza njia mbadala ya kuweza kuhakikisha National Housing tunaisaidia. Lakini kwa ujumla, ndugu zangu, nasema kwa dhati, shirika la National Housing linafanya kazi nzuri. Fanyeni kazi, endeleeni hivyo, tembeeni kifua mbele, changamoto zitakuwepo. Na nitoe wito tu kwa mabenki yanapojaribu kukopesha mashirika kama National Housing Corporation, kwa sababu garantia ya kupata mikopo yao ipo, waweke consideration ya interest kuwa ndogo, kwa sababu security ya mikopo yao ipo. Na wanapokopesha National Housing Corporation wamekopesha serikali, na serikali haiwezi kawadhulumu. Sijawahi kuona serikali nayo dhulumu. Governor, inaweza kutokea hivyo?